Hiyo tunapoitazama hii dawa ya HUL-WAH, licha ya kwamba inamsaidia mwanamama katika swala la kurejesha hisia kwa wale waliopoteza, lakini pia ni nzuri kwa kuweza kuyeyusha uvimbe.
Mm. Mm. Ah, kama mtu ana uvimbe.
Kuna watu wakina mama wengine wana vimbe kwenye mifumo ya homoni ya uterus, yani mtu anakuwa na uvimbe.
Mm.
Sasa anapotumia hii dawa ni kwamba inakwenda kunyonya ile vimbe na inamaliza. Hii dawa imefanyiwa utafiti na imesajiliwa na Wizara ya Afya.
Mm.
Kwa hiyo tunavyosema kwamba inamaliza vimbe, mtu asifikiri kwamba ni maneno.
Okay.
Ni dawa ambayo akitumia basi itakwenda kumaliza hili tatizo.
Mm. Kila kitu eh.
Na lakini pia kwa wale ambao wana matatizo katika mifumo ya period. Kuna wakina dada dida wakiingia period wanakuwa wanapata maumivu makali.
Mm. Ndio.
Mwingine anaumwa, mwingine anaharisha, kila mmoja anakuwa ana side effect zake ambazo anakuwa anazipata.
Wengine hawezi kunyanyuka hata vitandani.
Hawawezi, mwingine ndo homa mpaka amalize. Ila anapotumia hii dawa ni dawa ambayo inakwenda kurekebisha mifumo ile ya period.
Mm.
Lakini pia kwa wale ambao wanakuwa wanamisi siku zao, kuna mwingine anakuwa akiingia mwezi huu tarehe fulani, mwezi unaokuja amehama, mwezi unaofuata kahama, yani hana mpangilio. Pia anapotumia hii dawa ni dawa ambayo inakwenda kurekebisha, anakuwa yuko vizuri kabisa.
Mm.
Pia kwa wana mama ambao wanasumbuliwa na chango, hii inasaidia chango la uzazi.
Mm. Mm.
Kuna wakina mama wengine wanapata maumivu makali sana ya tumbo. Kwa hiyo wanapotumia hii dawa ni dawa ambayo inakwenda kuwasaidia vizuri kabisa.
Hii inaitwa HUL-WAH jamani.
HUL-WAH, naam.
Inaitwa HUL-WAH.